Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu Ngaro TV.
Karibuni wapenzi watazamaji wa Tumbua Jipu. Si mwingine ambaye anakuongozea kipindi hichi ni Jerry Kitumbo. Kama kawaida nikishirikiana na ndugu yangu ambaye yuko mitaani kwa ajili ya kutafuta majipu yote huko. Leo huyu mtu ambaye alikuwa yuko mtaani ambaye ni mzee mwenyewe wa kutumbua majipu ameniletea majipu matano hapa studio. Jipu la kwanza. Kaanza ananipigia simu mtumbua majipu. Halo. Ninaileta sasa hivi kamera. Sasa hivi nakuletea. Ninaileta. Haya basi, haya. Haya. Uko tayari? Haya. Mpenzi mtazamaji, naona tayari huyu mzee wa matumbua majipu ameshakaa tayari, kwa hiyo anataka kamera nimhusishe kule ili aweze kuonyesha jipu la kwanza. Kama nilivyokueleza, jipu la kwanza ni lile Bongo Cinema. Bongo Cinema. Unajua nimefanya nini Bongo Cinema? Hebu twende ukaone.
We. Hapo hapo. Una tatizo gani?
Samahani.
Eh.
Tumekuja kuonana na mheshimiwa.
Nyie.
Yeah.
Eh. Hapo si msanii wewe? Hata huyo pia mimi namjua mbona. Ah, kwa hiyo nyinyi mna shida na mheshimiwa.
Ndio, tuna mheshimiwa.
Mna appointment naye?
Tuliongea naye kwenye simu, ametuambia kwamba yuko nyumbani.
Eh.
Kwa hiyo ndio tumekuja kuonana naye.
Ah. Yaani ningekuwa siwajui nyinyi. Hey, yupo ndani, ngoja niwaitieni.
Hebu subiri.
Ah! Rai. Jiba. Naona umekuja kunitembelea tu. Karibuni.
Asante sana.
Karibuni, karibuni. Karibuni bwana. Hey, leo mna ugeni bwana nyumbani.
Mimi namjua yule pale. Hata huyu pia wote nawajua.
Eh.
Leo ni kwa maajabu sana kufika hapa nyumbani.
Ndio.
Kweli. Karibuni bwana. Hebu tupushe kidogo tuna mazungumzo.
Ah?
Eh. Ongea na vijana wangu.
Ah, mimi.
Samahani lakini afande.
Ah, usijali.
Leo ugeni bwana. Naona ugeni wa ghafla.
Bwana, hivyo tu bwana mheshimiwa. Unajua hali ngumu kidogo. Sisi tumekuja kukuona na pia kuna swala ambalo tumeleta. Mheshimiwa, sisi sasa hivi bwana kuna swala naomba utusaidie kwa kweli kuhusu hili swala letu la Bongo Movie. Unajua mheshimiwa, sasa hivi bwana kazi zetu zimekuwa stop. Na kutokana na hiyo hali na tumeangalia, tumefanya uchunguzi, tumeona kwamba wenzetu wale kutoka nje wameishika sana hii movie. Sasa tukajaribu kukaa tukaangalia nani ambaye atakayeweza kutusaidia. Tukaona bora wewe Mheshimiwa Konda unaweza kutusaidia. Kwa hiyo mheshimiwa, sisi tunaomba hili swala utusaidie, maana hali ni mbaya kwetu.
Kweli, kweli. Sasa nyinyi mngependa nifanyeje?
Sisi mheshimiwa, tulikuwa tunaomba lile swala lile. Nani hao nje hawa jinsi walivyotawala kazi zao ziblock ili sisi tuweze kupata njia ya kufanyaje kusambaza kazi zetu.
Hili tatizo dogo sana kwangu. Unajua mimi nikiongea kitu tu kimekwisha. Baba mimi niko naye karibu sana. Niko hivi na baba unajua mheshimiwa.
Tumeliona hilo, tumeliona.
Sasa ngoja kwanza kwa kwanza nianze na hawa jamaa wa Sata hawa. Wenye Kasata. Hawa Kasata hawa. Jamaa wa Kasata. Hello. Salama salama salama.
Hakuna, usishangae kukupigia simu. Hamna tatizo lolote kubwa. Tatizo ni dogo tu. Ya hivi, ngoja nikuulize swali kiongozi. Hawa wajamaa wa filamu za nje hawa, hivi hizi filamu zinalipa ushuru kweli? Unasema? Kwa nini hazilipi ushuru? Huoni kama tunawania sana wasanii wetu? Sasa basi, nakupa siku 3, ndani ya siku 3 nipe jibu kamili. Zianze kulipiwa ushuru. Sawa? Ya, na mtu atakaye kuja kulipia ushuru hapo awe na mkataba wa msanii wa nje. Awe mkataba ambaye amemshirikia, amemruhusu kufanya kazi na kazi zake. Yaani kumruhusu kuuza kazi zake. Sawa? Nimemaliza. Haya, haya. Nasubiri jibu kutoka kwako ndani ya siku 3, sawa?
Aisha, tumemaliza mheshimiwa.
Kumbukeni, nimeshapata nadhani nimeshangaa. Niweke mwanzo bwana.
Ah, hiyo mheshimiwa haina hata tatizo.
Sasa na kitu kingine nataka nisaidie, maandamano, tengeneze maandamano. Mimi nitamwalika bwana huyu nani Mwaki. Nitamwalika pale, ndo wizara yake bwana. Nitamwalika bwana Mwaki, alafu na huyu mheshimiwa kamanda Sila atakuwa kwa ajili ya ulinzi, nitaweka vijana wake kwa ajili ya ulinzi.
Lakini sasa
Hilo sio tatizo.
swala la maandamano hata sisi ambao tumeshalifikiria. Tumelifikiria na kwamba tumeona kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao sisi hatuko nao vizuri, lakini tutajitahidi kuwasiliana sana wasanii ambao wachanga wachanga, tukakusanyana alafu tukafanya maandamano. Ila ningependa wewe ndio uwe mwongeaji na msemaji mkuu na ndio mgeni rasmi.
Okay, sio tatizo. Hilo sio tatizo. Fanyeni hivyo, tatizo maliza tatizo.
Haina shida mheshimiwa.
Na kingine naona mmekuja mmelowana.
Pengine hamna mheshimiwa.
Hapo nje wametuambia sana.
Ah, mheshimiwa. Hamna, boda boda, mishkaki.
Mmepanda bodaboda hali ngumu mheshimiwa, hali ngumu.
Mishkaki. Mishkaki, hali ngumu.
Sasa Jiba, wewe bibi, namba yako ndio ile ile.
Hali ngumu. Ah, namba yangu ni ile ile.
Basi nakutumia 500,000 sasa hivi hapa.
Ah.
Hiyo ni kwa nauli.
Ah.
Hiyo ni nauli.
Ah.
Sasa leo kwa unatumia bodaboda bwana.
Ah.
Tena mishikaki.
Wa mishkaki bwana.
Nakutumia 500 ya nauli, alafu then baada ya siku mbili nitakutumia milioni 1 kwa ajili ya maandamano, tena maandamano. Sawa? Mkiwa na shida mje mwanangu nyumbani kwenu bwana.
Haina tatizo mheshimiwa. Haya, haina tatizo.
Hawana tatizo. Kuna lingine?
Ah, lingine hamna. Lingine hamna. Ah, nashukuru sana.
Karibuni bwana pale nyumbani. Mmekaa bila kunywa hata maji bwana.
500,000 umeturushia inatosha.
Eh?
Inatosha.
Haya, karibu askari. Nataka mwite askari wasindikize.
Ah, haina shida.
Askari! Eh! Kwa mbali sana bwana, nilikuwa na wageni bwana.
Samahani.
Haya, wasindikize hawa mpaka getini, lakini wasinyeshewe na mvua, watakuwa kubwa sana, wategemea miaka 5 inayokuja.
Sawa, haina tatizo.
Sawa?
Anatufahamu, anatufahamu.
Sasa nataka waite taksi hapo, wapande taksi waondoke. Sawa? Akija taksi mtu mwaminifu.
Haina tatizo. Mimi najuana nao pale wote.
Asubuhi anaenda nayo ofisini. Ningeomba gari, ningeomba dereva apeleke, sio nataka nayo ofisini.
Huyu mjanja mjanja sana unakaa. Askari umempata.
Wasanii wamekuja nyumbani siku na nini? Karibuni sana bwana. Karibuni.
Haya.
Haya.
Haya. Ah, kila hali bwana.
Karibuni bwana.
Haya.
Haya bwana mheshimiwa.
Karibuni sana.
Umeona? Umeona? Umeona wale wasanii tena ni wakubwa tu. Wameenda kwa mheshimiwa. Sasa tujiulize. Eh? Tena maswali nimeandika vizuri hapa ili nikufikishie wewe mtazamaji uone. Sasa swali langu la kwanza ni hivi. Je, ni kweli season zinazuia move za kibongo zisiuzike au ni uzembe wa kutofanya kazi kwa bidii na kutoa vitu vizuri? Hilo ni swali langu la kwanza. Mtazamaji, tafakari afu chukua hatua.